Ousmane Dembélé amwaga machozi baada ya kushinda tuzo ya kwanza ya Ballon d'Or. Kwa hisia kali, akisimulia historia yake ya kucheza soka.
Ils ont toujours été là pour moi. Ils m'ont soutenu dans les moments difficiles.
Alijikuta akilia mbele ya mama yake na wageni wote waliokuwa wamehudhuria ukumbi huo. Katika hotuba yake, Ousmane Dembélé alisema maneno haya: "What I have just experienced is exceptional." Kile nilichopitia sasa hivi ni cha kipekee.
Aussi à mon agent, qui a toujours cru en moi.
I have no words for it. Sina maneno ya kuelezea hili.
Dédicace à mon Ballon d'Or.
What happened with PSG?
Il m'a toujours aidé, il a toujours cru en moi, il m'a toujours motivé.
Kile kilichotokea na PSG?
À mon meilleur pote.
It's not easy to win this trophy. Si rahisi kushinda tuzo hii. And to have it presented to me by Ronaldinho, a legend of football, is exceptional. Na kupewa tuzo hii na Ronaldinho, gwiji wa soka, ni jambo la kipekee.
Famille, depuis 4-5 ans, on a tout vécu ensemble.
I want to thank PSG who came to get me in 2023. It's an incredible family. Nataka kuishukuru PSG waliokuja kunisajili mwaka 2023.
Merci de partout.
Ni familia ya ajabu sana.
Voilà, jusqu'à la fin, on sera ensemble lui aussi.
I also want to thank all the staff and the coach, all my teammates.
Bah, merci à tous et bonne soirée.
Nataka pia kuwashukuru benchi la ufundi na kocha, pamoja na wachezaji wenzangu wote. To my mother, I want to thank you. You have always been there for me, Mama. My family, we have experienced so much together. We have been through it all. We will always be together.
Ils ont toujours été là pour moi.
Ousmane Dembélé aliendelea kusema kuwa safari yake haikuwa rahisi, lakini kwa msaada wa familia yake, marafiki, wakala, makocha na klabu zote alizopitia, ameweza kufanikisha ndoto yake ya utotoni, kushinda Ballon d'Or.
Ils m'ont soutenu dans les moments difficiles.
Hayo ni baadhi ya matukio ya siku ya jana katika ukumbi wa kifahari wa Theatre du Chatelet, Paris, ambako utoaji wa tuzo hizo ulifanyika kwa heshima na shamra-shamra kubwa.
Aussi à mon agent, qui a toujours cru en moi. Il avait dit qu'un jour il allait gagner le Ballon d'Or.
Video hii ni Bongo One TV.
Puis il m'a toujours aidé, il a toujours cru en moi, il m'a toujours motivé.
Kama umependa habari hii, basi usisite kugusa neno subscribe chini ya video hii ili ujiunge nasi kupata habari kama hizi kila siku.
À mon meilleur pote.
Asante.